Wananiona wananiambia, We dogo, kuna kitu fulani, kuna kipaji fulani unatakiwa kufanya, na nyota fulani." Sasa kakaangu huyu sometimes ananiachaga peke yangu pale, nauza viatu peke yangu,
Huyu ni kakake huyu.
anaendelea kwenye mishe zake, maana ni fundi. Sasa pale kuna mafundi wengine, kuna wafanyabiashara wengine. Siku majuzi wakanichukua wakanipeleka posta.
Wakakuchukua wakupeleka posta.
Wakanipeleka posta.
Posta sehemu gani?
Posta sehemu, mimi sio mwenyeji sana posta.
Yani mazingira yakoje?
Sio sana posta. Nilipofika posta kuna mjengo fulani wa vioo.
Umeandikwa?
Nilipoangalia juu, kwa mida ya jioni kama mida ya saa 12:30 nimetoka kazini. Nilipoangalia juu nikaona kumeandikwa Freemason.
Freemason hall. Wangapi mnalifahamu hilo jengo liko posta? Sawa.
Nilipoingia nikaona watu watatu, wanawake wawili na mtu mmoja kiongozi kiongozi hivi amekaa ndani. Ndo akaniita, wakaniuliza, wakamwambia wenzangu, wakamwambia mmefanya pointi sana, huyu dogo mlimleta anafaa. Ndo wakanichukua yule kiongozi akasema anatakiwa uje kuongea, uongee na mimi. Ndo nikaingia mle ndani, ndo akaanza kuniambia wewe unatakiwa utoe mdogo wako,
Unatakiwa utoe mdogo wako.
mdogo wako wa mwisho,
Umtoe kivipi sasa?
yaani ili nipate pesa Freemason. Mimi nikamuuliza hao wenzangu waliponiambia tuje tuchukue hela, mimi nadhani nafika tu nachukua begi la hela, hamna kutoa kafara. Unaona? Wakaniambia kafara unatoa ila unatoa mara moja, hurudii tena. Mimi nikaogopa. Nilipoogopa jamaa akaniambia, ila wenzangu wakawa wananipatia shauku, wakasema mbona kawaida tu sio tumefanya.
Wale ambao walikupeleka sasa.
Wale wenzangu
Na wale wenzako ambao wamekupeleka wako na pesa au pesa wanazo?
hao wana pesa, pesa wanazo. Naona. Sasa ndo wakaniambia nitakiwa andike bahasha mbili. Bahasha ya kwanza, naandika bahasha ya kwanza,
Yaani unaandika barua unaweka kwenye bahasha, sio?
unaandika barua kama kuomba. Ila bahasha ya pili ni ya kukubali kama wewe umeingia kabisa.
Maombi.
Ndio nikaandika ile barua ya kwanza. Nilipoandika ile
Uliandikaje?
naandika mambo ya kukataa Mungu, mambo yale siwezi kurudia tena.
Unamkataa Mungu. Yaani hebu tupe kwa kifupi kwamba yani unaandikaje? Yaani unamkataa Mungu kivipi?
Unajiandika wewe mwenyewe, unakubali kwamba umekubali kuingia kwa ridhaa yako mwenyewe bila kushirikishwa na mtu yoyote. Unaandika kuwa Mungu anisamehe.
Kwamba Mungu sio kitu au? Unamkana Mungu.
Yaani kama ukataa Mungu. Nikaandika. Nilipomaliza kuandika nikasaini pale chini. Sasa wakaniambia kwa leo hatupatie hela, ila kama baada ya wiki moja au wiki mbili utarudi tena uandike hivi ulivyoandika kwa ridhaa yako mwenyewe, ukija peke yako ndio utatoka na begi la hela milioni 150.
Milioni 150.
Nikasema sawa. Nilipotoka pale nyuma ya hapo, mimi na kakaangu tulikuwa tunafanya biashara vizuri. Tukaenda kwenye mambo ya ushirikina, biashara zetu haziendi. Nikakataa kwenda kwanza.
Mkaenda kupiga ndagu ili mpate kidogo kuboost biashara.
Mtaji wetu ukakata kabisa. Yaani kila biashara tunayochukua inakataa. Wenzetu wote tunachukua biashara, mwaga viatu, viroba pale vinakubali. Ila sisi tukimwaga tunamwaga uchafu, viatu vinakataa kabisa. Ndio chanzo cha kakaangu kuanza kwenda kwenye mishemishe zingine.
Ndio.
Ila baadhi yetu wengine wote tunafanya biashara zao zinaenda vizuri.
Zinaenda.
Ndo nilipomaliza kuandika ndo nikaja. Nilipofika nyumbani, nilipomkaribia kakaangu akaniambia, vipi mdogo wangu, mbona kama vile uko vizuri?
Siku hiyo kakako ilikuwa ni Jumanne. Ilikuwa Jumangapi? Philemon. Alhamisi. Wakati huo ulitoka huko Jumanne. Endelea. Kakako akasema mbona uko vizuri?
Akaanza, mbona uko vizuri? Ulivyonikaribia tu nimesimka. Ndo nikaanza kulia, nikamwambia bwana, mimi wameniomba kitu ambacho napenda kwenye maisha yangu kuzidi vitu vyote kwenye maisha yangu. Maana kusemesha ukweli, mimi na mdogo wetu wa mwisho nampenda kuzidi na kupenda hata wazazi wangu. Huyo mdogo wetu wa mwisho ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Ndo nikaanza kulia, nikamwambia kakaangu, akaambia kakaangu aliposikia akasema oh, akaogopa. Ndo akasema kuna mchungaji fulani, acha nimpigie. Ila mbele ya kumpigia, acha tuende kwanza kwa padri.
Vikindu. Tukatoka pale tukaenda kwa Padri Vikindu. Tulipokuwa tunatembea, blaza ndo moyo ukaja kumwambia kuna mchungaji fulani nilikuwepo sijui Jumanne, acha nimpigie simu. Alipompigia mchungaji ndo akasema msiwe mnatoka nyumbani, rudini nyumbani mtulie, mwe mnaomba muda wote. Na nilikuwa naota ndoto za maajabu mpaka sasa hivi.
Kama zipi? Kama zipi? Baada sasa ya kwenda kule ukaanza kuota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya.
Kama zipi?
Kama juzi. Juzi nimeota vibaya sana, nilikuwa nimelala, naona watu wanakuja kama vile wanakuja kunisainisha sainisha vitu ambavyo sivielewi. Ila kaka alikuwa ameshanieleza, ita naongea na mchungaji, ukiviona kemea kwa jina la Yesu. Nikawa nakemea kemea mpaka sasa hivi. Na tulivyokuja mpaka sasa hivi kufika hapa, tumepitia mlolongo mkubwa. Tumefika pale tumetembea karibia kama masaa 3 tunapakosa hapo. Tunatembea tunaenda kule kule kama mitaa hapo watu wa mitaa hapo wametuona. Tunatembea watu wanatueleza ni kule, watu wengine wanatueleza ni kule.
Mnapakosa.
Hatupaelewi.
Okay. Sasa umesema unaitwa nani? Geoffrey.
Geoffrey.
Kwa hiyo nikuombea au nikuache usaini ili utoe mdogo wako?
Naomba uniombee. Ndio maana nimekuja niombee.
Nikuombee.
Ndio.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Haya mambo yapo eh? Halo. Ndiye mwenzako acha tamaa mbaya. Alimba jamaa mmoja sema acha tamaa nini? Sasa huyu Biblia inasema mwanangu mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Sasa mimi nitakuombea. Na nikishakuombea, kishakubatizwa, umeokoka, hawatakufuata, sawa? Uzuri ulikuwa hujaenda ila uliomba maombi. Ilikuwa tu imebaki kubali kumtoa, ungemshamtoa mdogo wako basi kuchomoka ilikuwa ni ngumu. Lakini Yesu anakwenda kukusaidia leo. Haleluya. Nenda ukae, nitakuombea baadaye. Geoffrey unasemaje? Na wewe umeshaokoka? Haya, nenda ukae baadaye tuonane. Tufundishe hivyo kuwa setting. Mariamu njoo. Sasa wewe unataka tumsikilize kwa makini au tumletee kiti, maana anaweza akakaa. Maana anaweza akasimama we mpaka aka. Hebu sogezeni.